Habari za asubuhi ndugu msikilizaji. Kwa majina ninaitwa Ngena Elélwa Wa'énwa. Naomba tuzungumze maneno machache kuhusiana na mpango mpya wa Mungu kwa ajili ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpango mpya wa Mungu kwa ajili ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ninautangaza mpango huu kwa sababu ya maisha na mfumo unaoishi nchi na watu wake leo. Nikualike katika maendeleo yote kwa ajili ya mawasiliano. Unaweza ukatupigia simu kwa nambari ya alama ya kujumulisha 255 758 962 024. Alama ya kujumulisha 255 758 962 024. Kwa ninyi ambao mnatumia email, mnaweza mkatuandikia kwa email ifuatayo newfm21@gmail.com. Newfm kwa maandishi madogo @gmail.com. Nikukaribishe tuendelee kuwa pamoja kujifunza mpango huu na kuangalia ni yapi ambayo ni mambo ya msingi katika mambo haya. Na ili kuendelea na somo letu hili, naomba nikualike ukaangalie kwenye kile kitabu cha Biblia ya Wakristo. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya kwanza na ule mstari wake wa 6. Lakini uanze mstari wa 4, mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Lakini naomba tu nisome nikukumbushe mstari huu wa 6. Unasema hivi: Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Mwito wangu tu kabla sijaendelea sana ni kualike ujifunze kusema yatosha. Raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ujifunze kusema yatosha. Wageni wote tunaoishi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tujifunze kusema yatosha. Na baada ya kusema yatosha, ni kuhimiza kuchukua hatua ya kugeuka. Chukua hatua ya kugeuka. Na ili kufanikisha mpango huu wa kugeuka, ni kuombe tu ya kwamba uondoe woga. Kwa sababu kuna mambo magumu ambayo yanatakiwa uyatekeleze, uondoe woga. Kwenye mstari wa 7 hapa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anaendelea kuwaambia ya kwamba mnatakiwa muanze kupanda mlima. Mnatakiwa muanze kupanda milima. Kwa hiyo katika kuzungumza, katika kuchukua hatua ya kusema ya kwamba imetosha, katika kuchukua hatua ya kugeuka, kuna mambo makubwa na magumu ambayo yako mbele yako. Biblia iliita kwamba ni milima. Unatakiwa kupanda mlima. Raia wote wa Kongo tunatakiwa kujiandaa kuanza kupanda milima. Wageni wote katika nchi hii tunatakiwa kujiandaa kupanda milima. Hakuna jambo jipya duniani. Wamekwisha kusema wasemaji wengi tangu siku za nyuma ndani ya Biblia, na kwamba yale yaliyokuwepo ndiyo yatakayokuwepo, ikimaanisha kwamba haya tunayoyaishi yalikuwepo zamani katika nchi za watu wengine. Kwa hiyo yale tunayoyapitia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mambo ambayo wengine wamekwisha wahi kuyapitia. Katika nchi ya Israeli ya zamani wameyapitia, mpaka mfalme wao Sulemani katika kile kitabu chake cha Mhubiri, kwenye mahubiri yake sura ile ya 3 mstari wa 15 anasema ya kwamba hakuna jambo jipya, yaliyokuwepo ndipo ndiyo yatakayokuwepo. Hii isitupotezee muda kufikiria kwamba tunaoyaishi katika nchi ya Kongo, sisi wageni na sisi wenyeji, ya kwamba ni mambo mapya. Ni yale yale yaliyokuwepo na wengi wamekwisha kuyapitia mambo haya. Anasema Paulo katika barua yake aliyowaandikia Warumi, kwa muda wake akasema ya kwamba kuna kitabu cha Biblia hiki, maneno yote ambayo yameandikwa hapa, historia zote ambazo zimekwenda kuwekwa hapa, hizi zimeandikwa ili kuwezesha watu watakao kuwa na uhusiano na kitabu hiki kujifunza nini kilichopitika na jinsi gani wanaweza wakafanya kwa ajili ya maisha yao. Na ndio maana wakati mwingine na wakati wote tunapokuwa tukizungumza maneno haya sana, tunakwenda kuangalia, tunakwenda kuchukua reference katika kitabu hiki.
ili kuweza kuweka mambo yetu sawa na kuandaa fahamu zetu kuchukua uamuzi ambao unaweza ukatufikisha kwenye malengo ya kudumu. Na pia anasema katika ile barua yake aliyowaandikia Wakorinto sura ile ya 10 mstari wa 11, anasema ya kwamba mambo yote yaliyowapata wale wa zamani yaliandikwa ili kutuonya sisi, yalikuwa ni mifano ambayo sisi tutakwenda kuishi. Kwa hiyo nikualike tu wewe mgeni unayeishi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wewe mwenyeji unaishi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, uwe Mhutu, uwe Mtusi, uwe Mtwa, ya kwamba kuna mpango mpya wa Mungu ambao umeuandaa kwa ajili yenu ninyi Wahutu wote, ninyi Watusi wote na ninyi Watwa wote, watu wote na tabaka na tabaka zao. Lakini jambo la msingi tunalotakiwa kulifanya, ninawaalika kwa pamoja tuseme ya kwamba imetosha. Kwa pamoja tuseme ya kwamba imetosha. Tujiandae kugeuka na tugeuke. Tuondoe woga ili tuweze kujua jinsi gani tunaweza tukaanza safari ya kukabiliana na mambo magumu ambayo yanayotokana na kugeuka kwetu, mambo magumu ambayo yatakayotokana na msimamo wetu wa kusema ya kwamba imetosha. Ninajua sana ya kwamba umesumbuliwa kwa muda mrefu na tabia hii ya kuwa mtumwa wa watu wengine. Ni tabia ambayo imekusumbua muda mrefu, uwe mgeni au uwe mwenyeji. Kuna tabia hii ya uporaji, tabia hii ya kuporwa haki zako, tabia hii ya kunyang'anywa vitu vyako imekusumbua muda mrefu, uwe mwenyeji au uwe mgeni. Kuna tabia hii ya kubaguliwa. Umeishi maisha ya kubaguliwa muda mrefu, uwe mwenyeji katika jamii yako, uwe mgeni mbele za wenyeji, umebaguliwa. Kuna tabia hii ya kuhamahama, kukimbia kimbia, kuishi bila amani, imekusumbua muda mrefu. Na kuomba tu useme ya kwamba imetosha, na kuomba ya kwamba uchukue uamuzi wa kugeuka ili uwe huru, urisi haki yako, usibaguliwe, uishi pamoja na wengine, ugeuke ili uweze kuishi amani. Ondoa hofu ya kufikiria kwamba ukigeuka ya kwamba hautakuwa huru. Ondoa hofu ya kufikiria ya kwamba ukigeuka haki yako haitakurejea. Ondoa hofu ya kufikiria kwamba ukigeuka utaendelea kubaguliwa. Ondoa hofu ya kufikiria kwamba ukigeuka utaendelea kuishi bila amani. Tunachokizungumzia ni mpango. Tunawahimiza watu wote kujua ya kwamba yaliyokuwepo, yanayoendelea katika mazingira yako yamekwisha kuwepo. Kwa wasomaji wote wa Biblia tunawaalika ya kwamba msiishie tu kusoma, hakikisheni ya kwamba mnajifunza sana historia. Na katika historia nyingi, naomba niizungumzie historia ya ukimbizi uliopatikana katika nchi ya Waisraeli. Biblia inatuzungumzia historia za ukimbizi katika historia nyingi walioishi Waisraeli au Wahebrania. Katika nchi ya Israeli, historia yao inasema ya kwamba watu hawa waliweza kwenda ukimbizi mara mbili. Ukimbizi wa kwanza walienda Babeli na ukimbizi wa pili walienda, ukimbizi wa kwanza walienda Misri na ukimbizi wa pili walienda Babeli. Ukimbizi wa kwanza wa Misri ulitokana na tamaa yao, kutamani chakula katika nchi ya Misri kuliwafanya wao kuwa wakimbizi katika nchi isiyo yao. Na ukimbizi wa pili ulitokana na uasi wao dhidi ya mpango wa Mungu, mpango uliokuwa umetangazwa wazi kwa lugha nyepesi na watu ambao walikuwa wamesimamishwa kati yao waliojulikana kama manabii wao. Uasi wao uliwasababishia wao ukimbizi. Kwa hiyo kuna vitu viwili vikubwa ambavyo vinaweza vikawafanya watu kuwa wakimbizi na kujikuta ya kwamba wanaishi maisha haya: tamaa na uasi, kutokutii. Katika yote ambayo yanayopatikana katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inawezekana sana raia wa Kongo ni waanga wakubwa wa tamaa, ni watu wanaotamani, na kutamani vya wengine lazima vitakufanya wewe kuwa mtumwa, lazima vitakufanya wewe kunyang'anywa haki yako, lazima vitakufanya wewe kubaguliwa, lazima vitakufanya wewe kukosa amani. Acha tabia ya kutamani tamani kulisababisha Waisraeli kuiacha nchi yao yenye maziwa na asali kuhamia katika nchi ya Misri. Acha upuuzi ukapuuza maneno na jumbe ambazo unazoletewa na manabii wa Mungu, watumishi wa Mungu, kukuonya na kukuweka kwenye njia sawa, kama tunavyoendelea kufanya leo. Iliwalazimisha Waisraeli kuiacha nchi yao na kwenda kuwa waabudu wa miungu katika nchi ya Babeli.
Ndiyo mambo yale yale ambayo yamewafanya raia wa Kongo na wageni wao wote kujikuta leo wanaishi maisha ya watumwa, kufanya kazi kwa maslahi ya watu wengine, haki yao kunyang'anywa na kuporwa kila leo. Ndiyo yale yale yanayowafanya Wakongo kutengwa leo miongoni mwa watu wengine. Ndiyo yale yale ambayo yamewafanya wao kukosa amani. Lakini licha ya kwamba mambo hayo yametokea, mpango mpya wa Mungu kwa ajili ya watu ambao wamekabiliwa na matatizo haya ni kuhakikisha kwamba watu wao wameondokana na maisha haya. Ndiyo sababu baada ya Waisraeli kwenda katika utumwa wa Babeli, kwenda katika utumwa wa Misri, kitabu cha Kutoka, wakati wa Kutoka ulitokea kama mpango mpya wa Mungu kwa ajili ya watu hawa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na watu wake leo wanachokitazamia ni kutoka katika utumwa, ni kutoka katika maisha haya. Lakini hatutaweza kutoka katika maisha haya isipokuwa sisi wenyewe tumejifunza kusema imetosha. Hatutatoka kwenye maisha haya isipokuwa sisi wenyewe tumejifunza kugeuka, tumeamua kugeuka. Sisi wenyewe tumeondoa hofu, tumeondoa woga. Kama vile haikuwa rahisi kwa Waisraeli kutoka katika nchi ya Misri, kutoka katika nchi ya Babeli, kadhalika na raia wa Kongo na wageni ambao wanaishi katika nchi ya Kongo. Ujue ya kwamba sio rahisi kuondokana na maisha hayo, sio rahisi kuchukua hatua ya kugeuka, na sio rahisi kufanikisha hicho ambacho unafikiri ya kwamba kinaweza kukusaidia. Safari ya kutoka ina changamoto zake kama ilivyokuwa changamoto kwa Waisraeli. Na Mungu anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba mnatakiwa mgeuke ili mkaanze kupanda milima. Ni milima gani ambayo Waisraeli walikwenda kukumbana nayo, na ni milima gani ambayo tutakwenda kukumbana nayo ambayo tunatakiwa tuanze kuipanda milima hii? Kuna milima saba ambayo imesimama mbele yetu kama ilivyokuwa imesimama katika nchi ya mbele ya wana wa Israeli. Mlima wa kwanza ambao umesimama mbele yetu leo ili tusiondoke ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni ndugu zetu, ni wageni wanaopatikana katika nchi ya Kongo ambao wanafanya kazi, ni vibaraka wa wale ambao wametukosesha sisi huru, wale ambao wanaendelea kututesa. Kuonekana kwa vibaraka, kuonekana kwa ndugu zetu wanaofanya kazi kwa masilahi ya wageni, kwa masilahi ya watu wengine. Huu ni mlima wa kwanza ambao umekwenda kusimama mbele yako na mbele ya taifa lako, usiweze kuanza hatua ya kuondoka. Watu hao walionekana wakati Musa amesimama, wakati Danieli amesimama, walionekana watu hao wakaanza kuwapinga watu waliokuwa na mpango, walikuwa wanatangaza mpango mpya wa Mungu wa kuwawezesha watu wao kuondoka. Pia kuna watumishi wa zile dini ambazo ni dini za maadui. Kuna wale watumishi ambao ni watumishi wa dini, viongozi wa dini ambao wanasimamia zile dini za maadui. Huu nao ni mlima wa pili ambao tangu wakati wa Musa walikuwepo waabudu waliokuwa wakiabudu miungu ya Misri, waliokuwa wakiabudu miungu ya Babeli wakati wa Danieli. Hawa walisimama kama mlima, walikuwa milima mirefu ambayo ilikuwa imesimama mbele yao kupinga juhudi zote na mpango wote wa Mungu kwa ajili yao. Pia kuna wale wala rushwa. Kuna wale wala rushwa, watu waliokuwa na tamaa ya vitu, akina Akani na wengine walikuwepo katika safari, watu waliotamani vitu vya maadui zao. Huu nao tamaa ya vitu ni mlima ambao umesimama mbele yetu, ambao ikiwa hatutaweza kuondokana na tabia hii ya kutamani vitu vya watu wengine ambao ni maadui zetu, lazima mtego huu hatutaweza kuupona. Uliwaangusha Waisraeli zamani, na pia unaendelea kuangusha raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wageni wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wangetamani kuondoka, lakini tamaa ya kutamani vitu vya wageni vimekuwa ni mzigo mkubwa na mlima mkubwa unaowazuia wasiondoke. Lakini pia katika siku za zamani kuna pia na kusahau, swala la kusahau unabii. Tumekuwa na manabii wengi ambao wamejitangaza kuwa ni manabii, lakini lengo lao ni kuwapotosha watu, kuwaondoa watu kwenye ule msimamo, kuwaondoa watu kwenye ule unabii wa kweli ambao Mungu aliutangaza kwa ajili ya watu. Wao wanachokifanya ni kuwahakikishia watu ya kwamba unabii umekwisha kutimia, lililozungumzwa tayari limekwisha kupita, wakati bado Mungu hajatekeleza lile ambalo alifikiria kulitekeleza, ili kuwapotosha watu na kuwakatisha watu tamaa kuendelea kumsubiri Mungu.
Tuna manabii wa uongo. Umesimama kuwa mlima ambao unaendelea kutupinga tusiondoke. Lakini pia kuna wale ambao wamejitangaza kuwa mashujaa, ambao wanajitangaza kuwa na wokovu wetu mkononi, ya kwamba kupitia wao wokovu utapatikana, na bila sisi hatuwezi kupata wokovu. Bila wao wokovu hautapatikana. Wao wanatumia nguvu, wao wanatumia magari, wao wanatumia majeshi, wanatumia panga na kadhalika, wakifikiria kwamba wokovu wa Mungu unaweza ukapatikana kupitia vitu kama hivyo. Huu nao ni mlima ambao umesimama mbele yetu ukiendelea kutupinga sisi tusiweze kuanza safari yetu ya kutoka, kwa sababu mpango wa Mungu hauokoi kupitia vitu hivyo. Mlima wa sita ambao umeendelea kusimama ni zile ndoa, yale makubaliano, zile ahadi, yale maagano ambayo yanaendelea kufanywa kati yetu na maadui zetu. Huu pia ni mlima mkubwa ambao hauwezi ukaturuhusu sisi kuanza safari ya kutoka, ambao hauwezi ukaturuhusu sisi kukamilisha mpango wetu wa kutoka. Na safari ya mwisho kabisa ni watu kupenda kuishi ukimbizini, ni watu kupenda kuwa wakimbizi, watu kupenda kuishi katika maeneo ambayo sio yao, nchi jirani. Huu nao pia ni mlima mkubwa ambao umeendelea kutusumbua katika mpango huu mpya wa Mungu. Mambo ya msingi ni kuhakikisha kwamba watu wametoka utumwani. Mpango wa Mungu mpya ni kuhakikisha ya kwamba ujenzi mpya wa maisha umeanza. Lakini angalia jinsi gani milima imesimama mbele yako kukuzuia usiweze kufanikiwa katika hatua hii. Mstari wa 7 kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza na ule mstari wako wa 7 unasema ya kwamba geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima. Geukeni mkashike safari yenu kwenda katika nchi ya nini? Katika nchi ya milima. Nitoe mwito tu kwa waajiriwa wote, viongozi wa dini wote, wanajeshi wote, manabii wote, mashujaa wote ambao wamejitangaza kuwa waokozi leo. Ninyi wageni wote na wakimbizi wote, tafadhali msije mkawa vipingamizi. Tafadhali simameni, msije mkawa vipingamizi vya safari ya nchi kuondoka, kwa sababu mpango wa Mungu leo ni kuhakikisha kwamba nchi ya Kongo imeondoka, imeanza safari yake ya kutoka. Lakini itatokaje hii safari wakati viongozi wa dini wamekuwa ni vipingamizi? Itaondokaje hii safari wakati majeshi bado yanayotarajiwa kukaa mstari wa mbele wamekuwa ni wala rushwa? Itaondokaje nchi hii wakati manabii tulionao hawana maono, wameendelea kutabiri yale ambayo ni mapenzi ya wanadamu? Tutaondokaje wakati bado tumefungwa na mikataba, tumefungwa na maagano ya giza, maagano ya wanadamu? Tutaondokaje wakati sisi wenyewe nia yetu na haja yetu ni kuendelea kuishi mbali? Tafadhali tusiwe vipingamizi, tusiwe vipingamizi vya kuondoka kwa nchi yetu. Anasema ya kwamba katika ili kukamilisha mpango huu tujifunze kufanya mambo matatu. Tuseme imetosha, tugeuke. Anasema tuondoe woga. Mpango wa pili wa Mungu, mpango mpya, ni kuhakikisha kwamba nchi ya Kongo imeanza safari yake.